Immunization saves lives. Many of the past few decades' astounding gains in health and well-being are due to vaccines. Smallpox has been eradicated. Polio cases have dropped by 99%.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Watoto UNICEF, taasisi ya chanjo na shirika la chanjo la Gavi yameonyesha wasiwasi kuwa maelfu ya watoto wanaweza kupoteza maisha kutokana na maradhi yanayozuilika baada ya kukatizwa kwa programu za chanjo kutokana na virusi vya korona. Kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Uingereza BBC, kiasi cha nchi 68 duniani zimeathirika baada ya kusitisha kampeni za chanjo. Shirika la Afya Duniani WHO lilishauri nchi nyingi kusitisha chanjo ili kusaidia kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Baadhi ya wataalamu wanabashiri uwezekano wa kuibuka madhara ya muda mrefu kutokana na hatua hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore anasema suala hilo litaleta shida baadaye, kwani kwa sasa surua ipo kwa kiwango cha juu, kuhara na kipindupindu. Anasema wamejitahidi kupambana na maradhi mengi yanayozuilika kwa watoto, lakini upo wasiwasi kwamba hiyo yote itakuwa kazi bure, kwani magonjwa yanaweza kuanza tena. Katika mtandao wa BBC wameandika kuwa kuna sababu kadhaa ya huduma ya chanjo kuvurugwa kipindi hiki, ikiwemo wazazi kuhofia kupata maambukizi ya COVID-19 watakapotoka nje ya nyumba zao. Veronica Mapunda, Kwanza TV.